Crazy Rocket now available on PMBet.
Hali ya mchezo ilikuwaje kwa upande wako?
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba mechi imeshaipoteza, hakuna namna, inabidi tujipange mchezo unaokuja. So tumefungwa na timu ambayo wenzetu wamejipanga vizuri, nafasi ambazo wamezipata wamezitumia. Sisi nadhani umeona first half tumetengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia vizuri. Kama tungezitumia vizuri pengine mechi ingekuwa nzuri zaidi. Sasa tunapopata nafasi tatu au nne kwenye mechi kubwa kama hii, alafu uzitumie vizuri, kinachofuata lazima utaadhibiwa tu, hakuna namna. Kwa hiyo ndio ambacho kilichotokea.
Unahisi ni ubora pengine wapinzani ndio umepelekea nyewe kuweza kupoteza, pengine kupoteza hata umakini kwenye mbele ya lango la Young Africans?
Ya hilo alina, kwa sababu kila kitu kiko wazi, kwa sababu unajua unapokutana na wachezaji ambao ni quality players, lazima wewe uwe vizuri kimentality pia, hata yaani unajipanga kwamba nafasi unapokuwa unazipata unazitumia vizuri, alafu unajitahidi kujitahidi kwa kadri usifanye makosa ambayo yasiokuwa lazima. Sasa sisi tumepata nafasi tukuzitumia vizuri, alafu tumefanya makosa ambayo yametukosa.
Okay.
Yeah.
Pengine uwepo wa Abdulrahim Sebo kule nyuma baada ya michezo hapo nyuma ulisaidia sana kuongeza umakini na pengine ikapelekea nyinyi kutoruhusu magoli mengi sana. Hii leo pia unaweza kumzungumziaje performance yake huko nyuma?
Ya, bado sio mbaya, amecheza vizuri japo tumefungwa goli tatu. Unajua ukitaka kuchambua mchezaji mmoja mmoja, kucheza vibaya, kucheza vizuri, lakini yote kwa yote kama nilivyosema, game imeshaisha. Tumekutana na timu ambayo ni bora, timu wamefanya usajili mkubwa, wenzetu nafasi wamezipata, wamezitumia vizuri. Kwa hiyo hii game imeshakuisha, tunajipanga mechi inayokuja.
Okay.
Mwalimu, mmoja wa wachezaji wako muhimu ni Saleh Masudi msimu huu, lakini leo hajaonekana, labda sababu ni nini hasa?
Ya, ni kweli, lakini kadi tatu za njano.
Okay.
Mwalimu, tofauti na matokeo ya uwanjani, kile ambacho ulikiandaa mazoezini kuelekea katika mchezo huu wa leo, wachezaji wako wamekitendea haki kwa asilimia ngapi?
Ndio sema au kutendea haki, kwa sababu unajua kama angetendea haki pengine mechi ingekuwa nzuri. Kama nilivyokuambia mapema, game ilikuwa tunaichukua sisi mapema kipindi cha kwanza. Kama tukaweza kupata nafasi ambazo tumezipata tungezitumia vizuri, hii mechi ingekuwa bora katika mechi ambazo za ligi kuu ambazo zilikuwa bora sana hii mechi. Sasa nafasi tumezipata tukuzitumia vizuri. Kwa hiyo nadhani mechi imeshakuisha, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia vizuri. Unakutana quality players, wao wanapata chance, wenzetu wamezitumia nafasi.